Good evening, ladies and gentlemen, wherever you're watching us live from. Karibu, karibu. This is The Alternative Voice. And tonight, it's an interesting night after a long week, and we'll just like to know umeshindaje na uko wapi. So we just started slowly. We started slowly so that we can know the main topic that we are having here tonight. And so welcome. I'm your host, Cleophas Oluoch, and this is The Alternative Voice. And we'll be talking more about the life in the Middle East. There are myths and those things that have been said about individuals who've gone to the Middle East to do one or two things there. What are they up to and how are they finding life to be like in the Middle East? So tonight we have an interesting guest with us, and the guest will be here to shed more light on how the life in the Middle East is. So kindly join this conversation live. If you're joining us on Facebook or YouTube, feel free to share with us and tell us where you're watching us live from. And so our guest tonight is here already with us, and without wasting much time, she'll be joining us. And that's Morgana Brings. On the poster that you saw earlier, she is Getty. Getty works in the Middle East, and she'll be here to tell us more about herself and how vile alijipata akiwa Middle East na maisha imekuwaje so far. And just to have a story, tutakuwa na maswali. Ungependa kuuliza nini kuhusu maisha ya ughaibuni pale aliko, ni nini anafanya. So we are here to talk more on this. So on the comment section tuambie tu unasikiza, una watch ukiwa wapi, so that we can be on the same line with our guest tonight, who is Morgana Brings. That's her Facebook name, naitwa Gertrude Morgana. So karibu sana Gertrude.
Asante.
Una join stream yetu live ukiwa sehemu gani?
Mimi niko Jordan, Irbid. Place inaitwa Irbid. Karibu na Saudi.
Aha, Jordan. Hii Jordan ni same na ile yenye tunasikianga River Jordan pale mahali Yesu alibatizwa.
Yeah. River Jordan, yeah. Karibu na huko.
Aha, so uko tu karibu na mahali Yesu alibatizwa. How do you feel?
Sijawahi fika hata kwa hiyo river. Sijawahi, but iko huku. Pia kina Red Sea, Mount Nebo ziko na huku.
Aha.
Kuna yule anaitwa nani kwa Bible? Somebody, kuna wife ya mtu aliturningi into a salt stone.
Moses. Salt.
Yeah.
Yule Lot, bibi ya Lot.
Yes. Yes. Iko na huku pia.
Wewe ni jirani yake?
Jirani ya nani? Mimi niko mbali.
Jirani ya Lot na familia yake ama walihama?
Ah, sasa si ni story tu zilikuwa.
Stories za Biblia.
Hawako. Yeah.
Otherwise, karibu sana. Kuna watazamaji ambao wangependa kujua Morgana Brings ni nani na amelelewa wapi na alijipata aje akiwa Jordan, na tutaanza tu in that procedural way.
Asante.
Utuambie tu wewe ni nani, umekulia wapi, ulisoma wapi, alafu tuendelee pale uliingia Jordan, Middle East, kwa sababu tutakuwa na muda mfupi sana kujadiliana leo usiku.
Okay. Mimi kwa majina kamili najulikana kama Gertrude Midecha, ni mzaliwa wa Nandi County. Single. Aha. Yeah.
Hapo single umesema ukismile. Okay.
Yeah.
So Gertrude Midecha, who is our guest tonight, na ukimtafuta kwenye Facebook utampata hapo kupitia Morgana Brings, na on other social media platforms pia utampata. So we go straight into it. Ni nini ilikupeleka ughaibuni haswa upande wa Middle East?
Okay. To me Kenya maisha yalikuwa yameanza kuwa magumu kwa sababu kule kazi zilikuwa ngumu kupatikana. So nikaona ni vizuri Niliona marafiki zangu wengine wakienda wanarudi, wakienda wanarudi, so nikaona hata mimi wacha ni risk niende nijaribu pia mimi.
Okay.
Though kulikuwa na hizi mastori mob nasikianga, oh, sijui nini inafanyika, but nilirisk nikasema life is about risking, and that's how I found myself here.
Yes. When was it? Ilikuwa mwaka gani hivi?
2019 January.
2019 January hadi kwa sasa. Kusema ukweli, inahuzunisha. Kuna watu wengi nchini ambao wangependa sana kutoka nje ili waende wapate ajira nje ili waweze kujiendeleza kimaisha na pia warudishe msaada nyumbani katika familia zao. Juu tunajua in any hustle that you do, you really want to help also those who are back at home. Na so on your end, ukosefu wa kazi nchini ulikufanya ukaingia kule. Ni kitu ulipata msukumo kutoka kwa marafiki ama ni kitu ulijiamulia mwenyewe kutoka?
Ni kitu nilijiamulia mwenyewe kwa sababu nilitaka, yani in life huwezi taka kushinda tu place umekuwa. Kuna time inafika unataka pia we ujiinue uende kiwango ingine. Na sasa ukiona pale Kenya hakuna kazi na yani unakaa, yani maisha yanakuwa magumu, inabidi tu sasa umejitafutia. Yeah, alafu tena from the family maybe wengi ni breadwinners pale na unapata hauna ile kazi, unaona, inabidi sasa utoke ndio uweze kufanya nini, kusaidia hata kama ni kidogo. Yeah.
So hiyo harakati ya kutoka kwenda kutazama. By the way, our guest tonight is joining us live. If you're joining us, she's joining us from the Middle East, na kwa Jordan to be specific. Na leo hii tunaongea na anajiita LuhyaBae Morgana Brinks ama ukipenda Gertrude.
Yeah.
Ako hapa live kutoka Jordan na anatuambia maisha ya Middle East iko aje. Then kuna stories nyingi zimefanyika nchini by the way, Gertrude na Toto la Kisii also joining us live kutoka Middle East. Anatuambia na join Middle East sehemu gani? Tumepata kuna watu karibu na Jerusalem ni mbali. Mko karibu na nini? Mko karibu na River Jordan and everything else said in the Bible. So mali umefika, tungependa tu kujua where the rest of the viewers are. If you have any question as far as living in the Middle East is concerned, feel free tuambie, tuma swali lako na tutaweza vizuri kuitatua hapa tu tukiwa na guest yetu. Any worry that you have, any question that you have, atakuwa hapo. We have JKL, JK, we have Toto la Kisii, JL Empire na everyone who is here. Ndira Moses, Morris, asanteni sana. So we get to you, Gertrude. Hiyo maisha kwanza, ukitoka kwenda kuanza hiyo safari yako ya kuishi Middle East, umesema kuna msukumo mbalimbali, ukosefu wa kazi na hizo vitu zote. Kuna stories ambazo tumekuwa tukifuatilia sana hapa nchini. Kuna mwanamuziki tajika aliyetaja kuna sababu nyingi sana ambapo unapata Wakenya walioenda Middle East they find themselves wakiwa na changamoto kuishi na wakuu wao, wakubwa wao pale kazini. Yes. Ni swala la kawaida ama vipi? On your own experience so far, imekuwaje maisha, dhulma dhidi ya wanawake na wanaume pia kujeruhiwa to some extent?
Okay, according to me, mi nitaongelea side yangu.
Yes.
Mimi kwenye niko sijaona hiyo shida, but kunazo nyumba, kuna hizo shida. Hizi nyumba utapata nyumba ni tofauti, utapata kuna vijana pale wengi, kuna baba pale wengi, na vile unajua hawa watu wana, yani they have to abstain until wa get married, unaona. So wengine wanapata venye mfanyikazi amekuja pale na si wa nini yao, si tuseme ni Muslims.
Yes.
Huku Jordan kuna mixed, kuna Arabs wako Christians na kuna wale ni Muslim, unaona. So maybe uko kwa familia ya Muslims hawafai kuengage in those things before they get married, unaona.
Yeah.
So watapata pale yule msichana amekuja, nawe itategemea na wewe mwenyewe.
Yes.
Huko ukitoka Kenya unakuja na focus ya kufanya kazi, but ukifika pale ni wale vijana sasa mnaanza kuwa too close, unapata unajua mwanaume ni mwanaume, ataanza kukutest. That time anakutest, eh? Na wewe uonyeshe interest kwake, unaona, lazima ataendelea, unaona.
Yeah.
But ukifika mahali unaona amekuja sana, wewe unamuonyesha sura ya kazi, unamwambia mimi hapa ni kazi ilinileta, not these things, unaona, hata kusumbua.
Yes. Yes.
Lakini wewe msichana kama uko pale, amekuja amekuchokoza, amekushika hivi, una smile, anafanya nini, unacheka, bas itaanzia pale, na hiyo ndio the genesis yenye ina lead to some troubles wewe mwenyewe umejitakia.
Mm. Okay.
'Cause ukitoka Kenya ni kitu kimoja kinakuleta, kazi na pesa bas.
Sasa ukisema mwanaume atakuwa tu mwanaume, kuna wanaume wengine hapa wanasema ni wanaume wazuri. Ukisema mwanaume anakuwa tu mwanaume alafu anaanza kufanya mambo ambayo hayastahili, na kuna wale wanafaa kuabstain hadi hiyo time. Do you mean he forced thing into a relationship or being used sexually or in a way that is not pleasing to you? How is it coming in? Is it also affecting the males that you've met ama ume interact na ukiwa huko?
Kwa wanaume mi siwezi jua kwa sababu unajua shagala wengi, okay, tunaitwanga shagala, wale tunafanya kazi za nyumba tunaitwa shagala. Shagala wengi wenye tumekuja huku, though Jordan is a free country, unaona, but utapata pale wengine penye ulienda hutokangi, unaona, ni hapo tu ndani penye uko hadi venye contract yako utamaliza miaka 2 ama nini.
Mm.
Kama ni kuenda maybe mtaenda mahali mpande gari mrudi, familia tu, hapo ndio mnaenda na mnarudi. So ya wanaume siwezi jua, I can't say, but mi naongelea side ya madem.
Okay, sawa sawa. Kuna maswali mengi yakiwemo kina dada wamesikia dhulma ambazo wengine wao wanapitia wakiwa kule ughaibuni na bado wana ile tamaa ya kwenda kufika kule. You mentioned well all these ni kuhakikisha kwamba mtu amepata pesa na amerudisha nyumbani, amefanya maendeleo yake na amepata mapato yake ya kila siku. Sasa unapata kina dada wengine wanapata dhulma ya kijinsia na pia wengine wanapoteza hata maisha zao na unapata wanarudi bado kwa ile njia. Why do you think most girls in Kenya wanakimbia sana kwenda Middle East? Kuna watu wengi sana na wanatoka.
Naweza sema tu sababu ni hiyo kukosa kazi mara nyingi. Hiyo ndio inafanya watu wengi wakuje huko, and as you know Kenya kwetu hakuna job. So hiyo ndio imechangia.
Na
Wana watu wanakuja kila siku, every day they are coming, unaona? Na inategemea, unaweza pata nyumba mbaya na unaweza pata nzuri. So inategemea tu na Mungu wako umetembea na yeye vipi.
kuna wale wengine ambao wanaangukia nyumba mbaya zenye nimesema na wanapata hizo dhulma. Ni nini inawakataza kabisa kurudi nyumbani? Ni changamoto zipi ambazo wanapitia ambazo zinawafanya wasirudi hata kama wanapitia magumu?
Yeah. Sasa unaweza pata, okay, like unaona ukitoka Kenya ukikuja kuna document agents huwa wanapatiana. Like me, my case, mi nikikuja nilikuwa nimeambiwa naenda kufanya cleaning, unaona?
Yes.
Sasa kufika airport ukapatiwa ile document, ukasoma vitu unafaa kufanya, nini hufai kufanya, basi kufika kwenye tulifika sasa destination, tuko ofisini, mnaambiwa hakuna kazi kama ya cleaner, kazi yenye iko ni nini? Ni house girl, unaona? So inabidi huwezi rudi, unaona, itabidi tu uchangamke na hiyo job. Kitu kingine ni nini? So kufika pale venye yani kulingana na venye wengine watateswa, upate ni ngumu, utaenda kwa ile nyumba wale watu the moment unajua anakulipia kutoka Kenya, Anakuwa amekugharamikia. So ile wakati utapata
Ni hiyo familia unaenda kufanyia kazi ndio unalipa.
Yes, yes, wanagharamika, wanalipa hiyo ofisi ndio wewe upate kutoka Kenya hadi ukuje, unaona? Na wanalipa pesa mingi.
Okay.
So the moment umefika kwa ile nyumba ukapata, yani kuna mambo yenye huwezi fanya, ukawaambia wakurejeshe ofisini, sasa inakuwa shida kwa sababu anakuambia mimi nilikununua, ni pesa yangu nimetoa. Sasa huwezi toka hapa na sikurudishi. So inakuwa ngumu kwanza kwa wale watu wanakuja direct kwa kafir. Kuna wale wanakuja direct kwa kafir na kafir ni boss, na kunao wale wanakuja na ofisi, unaona? Sasa wale wanakuja na ofisi wako afadhali kwa sababu ukiraise complain wanaweza kukusaidia, but kule kwa kafir venye ulisign tu 2 years ni hapo hapo, hakuna kubadilisha, hapo ni hapo juu yeye ndio nini wako, si house to house, yeye ndio mtu wako amekuchukua mpaka ile miaka iishe, unaona?
Yes.
Sasa hiyo ndio inafanya wakati mwingine watu inakuwa ngumu kurudi, na tena ofisi saa zingine ukitaka kurudi zinakataa kukulipia cause hujamaliza ile mkataba mlikuwa nayo na hao.
Sasa ukisema mkataba na wengine wanasema ya kwamba wamekununua. Ni sawa kusema Wakenya wengi wanauzwa utumwani ama slavery. Is it slavery kind?
Yes, it's slavery kind kwa sababu unanunuliwa. That's why unafika huku unafanyishwa kazi kama yani punda juu amekununua.
Na hii pesa nani anapewa ukinunuliwa?
Sasa si ni ofisi, kuna kiwango fulani ofisi inakula na agent yule alikuleta. Agent yule alikuleta kwanza, kuna watu watatu hapa. Kuna ofisi ya huko kwenye unaenda, kuna agent, yani agent wa hapo, agent wa Kenya na broker. Sasa broker ndio utafuta madem, unaona? Broker ndio utafuta madem. Sasa huyu agent wa Kenya ndio atalipa broker na huyu wa huku ndio atalipa huyo agent. Unanishika?
Yes, nakushika.
That's why wakati mwingi unaona mademu wanapata shida, unapigia mtu mwenye alikuconnect, that is the broker, kwa sababu agent wa Kenya hakujui. Yeye alikuwa amekuwa kwa ofisi, broker akakutafuta akakuleta kwake. Sasa broker yeye akishapewa zake atakuambia nini? Wewe umekuja huku umepatana na shida, unapigia broker simu, hakujui hata yeye aliendelea na safari yake, atafute watu wengine apewe pesa zake zingine. Sasa wewe ni upambane na hali yako.
Getty, kuna watu wengi sana wameingia utumwani vile umesema, na wameingia wakiwa nchi za nje kama Middle East, na kuna watu wengi hapa Kenya, tukipata the comments, mtu ajui kabisa who are these brokers, who are these agents, are they known? Ni watu wanajulikana kwa serikali na wanatambulika?
Siku hizi imekuwa ni lazima yani lazima ukuje huku na office iko known, that is iko registered na Ministry of Labor. Lazima ukuje yenye iko na siku hizi. I don't know kitambo ilikuwa hivyo ama haikuwa hivyo, but according to mimi yenye nilikuja nayo ilikuwa registered. Alafu ukija huku pia ni company iko registered na inajulikana.
Okay.
In case of something wengine wanaweza kusaidia na wengine hawatakusaidia, unaona?
Yes.
Yeah.
Aha, interesting sentiments kutoka kwa Gertrude kutoka Jordan. Na tuko hapa, this is Is It Fun in the Middle East? And this is the story of Gertrude who is joining us live from Jordan. Na tuko na comments, tungependa kujua where you tuned in from, what questions do you have, and what concerns do you have about those people living abroad, those people living in the Middle East? Is it slavery? Is it really fun? Join us in this conversation, ladies and gentlemen, and let's learn and also unlearn within these 30 minutes that we are having to ensure that we have this great discussion going on. We take this break and we head straight to the comments section where we want to run very fast on how we have them. If my producer can check them out. We have Paul Kisia tuned in. If I can have them running on the screen. Lumumba Felix, thanks so much. Andy Pombe Magufuli, Wellington Ketera anauliza ya kwamba does this mean that it is slavery? Ni utumwa huu, si ndio?
Yeah, to some point ni utumwa kwa sababu unajua sasa ukiuzwa kule itabidi ufanye tu kitu umeambiwa kwa sababu umenunuliwa. Si unaona? Kitu chenye we umenunua si utakifanyia vile unataka?
Yeah.
Yeah.
Aha. Amazing. Toto la Kisii. Toto la Kisii uko tuned ukiwa wapi? Yaani nyinyi hamjui hadi Biblia. By the way, if you're joining us, our guest tonight is in Jordan, na pale Jordan ako karibu sana na inaitwaje? River Jordan, pale mahali Yesu alibatizwa. That's the far tumeenda kwa Biblia as far as this conversation is concerned. Caroline Omolo tuned from Nairobi, asante sana. Don Epojaka, Don Ojaka tuned from Kochi, India, loving the show. Hi Morgana brings. Soma hiyo.
Dorao Samu Mkani tu. Asante.
Asante sana, asante sana kwa that feedback that we have from our viewer who is joining us live from India. That's Don Epojaka. Kevin Omolo, niko area. Paul Kinuthia, ndani. Caroline Omolo, tuned from Nairobi. Kevin Amwaya Amzil, tuned in from Uthiru, Nairobi. Asante sana. Bro Alex Onsase, mwana wa Ingo, karibu sana Getty, share with us, loving the show. And so ladies and gentlemen, tell us where you joined in, where are you joining us live from?
Asante.
Ndira Morris, asante sana kwa kujoin. Loyal Albert, asante sana. Moi's Bridge Kapkoi, watching live, asante sana. JL Empire, such a trendy topic, was looking forward to hear from this. Getty, feel free to share the light on us, and that's why we are here tonight, tuweze kupata mengi kuhusu maisha ya kule juu. Cecilia Okoth, tuned from Eldoret, asante sana Cecilia. Beda, tuned in from Eldoret, asante sana. And if you have everyone who is here with us, Toto Lakisi, best approach, say hi to say the truth, if you can get that right. Ni Kenya. Aha. To say the truth, Kenya ni kugumu walai, inabidi hata kama ni nini, you just have to try another option to improve your own life. Getty, you deserve the strength of a woman title. Asante sana. Legrand David, hello there, amazing alternative voice, tuned in from County 39. Asante sana David for tuning in. Alex Onsase anasema, what's the correct procedure to follow ndio mtu asijipate kwa tabu akiwa Middle East? Some questions utajibu tu hivyo tukisoma.
Hakuna procedure hapo, ni wewe na Mungu wako. Ukiangukia kubaya ndio hivyo, ukipata kuzuri ndio hivyo, 'cause agent anakupeleka.
Getty,
Okay, yeah.
nilikuwa na beshte yangu mwingine anaitwa Daniel Ogeta one day in town, na tukapata there's a place right behind Jamia Mosque. There's a place where ladies wameenda hapo kabisa, wamefurika na wamejifunika buibui, sijui ni buibui ama nini, kitu inafunika uso hii ya Waislamu hii. Ehe, wamejifunika alafu wako pale wamepanga laini hapo, inakaa travel agency ya kupeleka watu Middle East. Is there procedure that you follow to get these agents, ama unatoka tu kusema tu nataka kwenda huku? Like how do you advertise yourself to go there? And by the way, vile Getty anasema maisha kule ni bahati nasibu, so kama sio bahati yako you're just out. Yes, Getty.
Connection manzi, kila kitu siku hizi ni connection, lazima uconnectiwe tu na mtu juu sasa utakaaje?
We sasa kama kuna mtu ameshaenda huko ndiye anakuleta.
Yes, kama kuna mtu alienda huko ndio atakwambia kuna agent fulani mimi alinipeleka. Sasa wewe ukitaka maisha imekushinda kule, huna cha kufanya, kazi hakuna, unakanyaga unaenda huko, unajipeleka tu mwenyewe. Mungu mbele,
Hawa agents wako hapa Kenya,
si ndio? Wako hapa Kenya kwanza, tao ni wengi sana na brokers ni wengi.
utawajua aje huyu ni broker? Na JL Empire hapa anauliza, okay, na ku avoid kukoniwa ni lazima ulipe, na in that case utapata mtu ana pretend kuwa broker ama kukuwa agent, alafu upate pesa yako imeenda kama umelipa ili uende huko, ama kuna kitu kama down payment ili upate such gigs ama such deals?
Mademu wa hawa walipangi nini Hawalipi commission. Watu wanalipa commission maybe kama unaenda kazi tofauti, maybe hotels, kazi kama hizo. But kazi za ndani hakuna kitu unalipa. They wanagharamia kila kitu.
Wah, haya.
Yes. Hata kama una passport watakutafutia.
Join us live. Kama uko hapa na unatusikiza, where you? Is this story real? Monica Wanjiku, happy to see you, my friend Getty, tuned in from Dubai. That's Monica Wanjiku.
Thanks, thanks.
Monica, we are looking forward to having you also on this show. We need to enlighten our fellow brothers and sisters wenye bado hajapata fursa ya kutoka huku kwenda kujitafutia riziki hapo nje.
Yes.
And so we have so many questions for you, Getty, na if time allows tutaanza tena kuzijibu. Na kuna swali, producer, kama tunaweza pata question from Don. Don aliuliza swali hapo awali, if you can get it on the screen. Hata Don dia. What are the possible challenges for a newbie in the Middle East? Yule mtu anaingia pale mara ya kwanza, challenges gapi ako likely kuface?
Fresha, mafresha eh?
Mnawaita fresha.
Kitu ya kwanza ni language barrier. Language barrier. Umezaliwa kama mi nimezaliwa Nandi, sijai sikia Kiarabu, lakini ukifika huku msee anaanza kukubongesha Kiarabu. Sasa unashindwa nitaanzia wapi? Hmm? Siku ya kwanza unaongeleshwa Kiarabu. Unaweza pata nyumba hawaelewi English, hawajawahi enda shule, so ni wewe upambane na hali yako. Sasa the first month inakuwa shida kabisa, yaani ndio unaongeleshwa but uko pale kama bubu cause hujui utasema nini. Sasa utajibu Kiswahili ama unajibu mother tongue? Kuelewana ni ngumu.
Getty, kwako ilikuwaje?
Ha?
Kwako ilikuwaje? Lugha gani ulijifunza ya kwanza na ulijifunza aje hii lugha?
Ah, yangu ilikuwa ngumu. Wacha niseme kitu ya kwanza niliambiwa nilete kiss. Kila mtu Kenya anajua kiss ni hii kiss. Sasa mi nikashangaa naenda kumkiss ama naenda kumfanyia kumbe kiss ni karatasi.
Ulipeana nini?
Sasa nilishangaa naenda kumkiss ama nini, so mi nikasimama nikashangaa, kunaendaje huku? Kumbe kiss ni karatasi.
Aha. Pepa.
Karatasi, paper bag, paper bag.
Ehe.
Yes. Alafu kitu ingine ilikuwa nini? Kuna day aliniambia sijui nini haikuwa, akaniambia mafi. Mi nikasikia ni kama nimetukanwa. Huku mafi inamaanisha hakuna, hakuna.
Ah ah.
Eh,
Like sasa wewe Getty, kama before tukuje hii show nianze kusema tu ashakumsima tusi na nianze tu kusema ati Getty, hii show ya leo ni mafi, inamaanisha hii show ya leo hakuna.
Hakuna, hakuna. Lakini sasa wewe juu juu utafikiri huyu msee amenitukana, huyu msee amenitukana, unaona?
Ni kutu.
Kumbe ni lugha ya watu.
How did you take that? How did you take that to adapt na pia kupata the actual thing, jinsi ya kusurvive na hii lugha?
Ilinisumbua. Sasa ilibidi nimeadapt. Kuna beshte yangu mwingine nilibidi sasa nimuulizie vitu 1 2 3, yani vitu zenye zinaweza kusaidia upate kufanya nini kabla uanze kujua kuunganisha sentensi, yani kitu kama kijiko nini nini hivyo. Sasa alikuwa ananiambia naandika chini kila siku, unafanya ni kama unasoma hivyo hivyo, ndio nikaanza kunini polepole, but Kiarabu si ngumu sana. Mtu mwenye ameishi Coast Kiarabu haitamsumbua cause mambo zingine ni Kiswahili tu. Kama baridi ni baridi, samaki ni samaki, hivyo vitu zingine zina relate, haiko mbali na Kiswahili.
We, sawa sawa.
But sasa sentence construction shida. Challenge ingine nipeane,
Yes,
Ramadhan.
unafunga.
Sio kufunga kazi, my friend. Ramadhani si mchezo.
Ngoja we umetoka hapa kama Mkristo, umeenda kule ukapatana na Ramadhan, hautaruhusiwa kukula chakula chako kama wengine wanafunga, ama unaingia katika dini?
Hmm? Ai, Tunakula, tunakula. Mimi sasa kwa nini nisikule na nafanya kazi, eh? Wao ndio wanafunga, mimi nafanya kazi, lazima nitakula tu, lakini wale hawatakula. Lakini sasa kitu itakusumbua ni kazi. Ramadhan kazi ni mara tatu ama ni mara ngapi? Yaani unaangalia vyombo vyenye unataka kuosha. Ai, my friend, unatamani urudi kwenyu mguu. Ramadhan kuna kazi. That's the toughest month. Na mi kitu naweza sema ni hii, kabla ukuje Middle East ama Gulf, usikuwe mvivu. Kama wewe ni mvivu, kaa tu Kenya. Mwili yako kama ni ile ya kusumbua maugonjwa kila saa kila saa, kaa tu Kenya, kwa sababu huku hutatoboa. Huku dawa ni Panadol peke yake, na unameza ukiendelea na kazi, sio unameza ukilala.
Hauna leave ya kwenda hosi ama una cover?
Yes, hakuna off. The moment umeletwa kazi ni kazi. Huku every day is every day. Hakuna sijui Sunday unaenda kanisa, unaenda wapi. Every day ni every day.
Every day is every day. Getty,
Yes, every day is, yes.
kuna swali kutoka kwa Alex Onsase, na tunajua kuna changamoto mengi na tutarudi kwa changamoto. Kuna opportunities za men ama hakuna huko kufanya kazi huko?
Men opportunities ziko, but men lazima ulipe commission. Commission lazima utanini utalipa na ujue pia kuna agents wale ni waongo. Mtu atakuitisha commission ndio utamlipa, but at the end of the day hutamsikia tena, ama akuja akufikishe huku, ukifika huku anakuambia ile kazi hakuna, unaona, na pesa zako zimeshaenda.
Yes.
So kuna macon pia, kuna watu hawako straight juu watu wamekosa kazi, mtu ataamka tu akisema yeye ni agent, na shida ni huwezi jua genuine ni mgani.
Sasa Getty, kama tushapata nani ni genuine na nani pia si genuine.
Yes.
We have those people joining us live on Facebook and YouTube. You have these people have hii personal story kwao yenye wanataka kushare. Getty yako hapa. Umeambia stories nyingi kuhusu Gulf na Middle East na nini na nini inafanyika. Pale wanasema ni Mungu wako, na ukifika usiwe mvivu, kuwa mpenda kazi na uchape kazi kikamilifu. So tukitoka kwa hiyo part ya opportunities za men, kuna hii swali inaulizwa na JK. Getty, are those stories from Middle East, watu kuteswa na kuasha kumsima tu si kukulwa na wadosi wao, ni ukweli ama kuengage in the sexual act na wadosi? In the recent interview that was aired in one of the TV stations in the country hapa Kenya, kuna mwanamuziki nilimtaja tukianza mahojiano leo, alisema ya kwamba kuna wengine ambao wanadhulumiwa kwa sababu wameungana na wadosi wao kwenye tendo la ndoa, na hao wenyewe wanajaribu kutunza kitu fulani. Inaweza kuwa kwa wadosi ama kwa wale watoto wenye nyumba. On your case, zenye umesikiza ama yenye umekutana nazo, tuma hizo ni ukweli?
Mi zenye ya kuna vitu kama hizo zinafanyika. Kuna manyumba utaenda upate vijana wa pale wote wanakutaka na mzee pia anakutaka. The moment sasa tuseme kama
Unang'ang'aniwa na watu wawili.
Vijana wanakutaka na baba anakutaka, unaona? Na the moment huku umekubali hiyo nini ile mambo yake, unaona, mkaingia into that act, unajua repercussions yake ni mbaya. Vile mwanamke wa ile nyumba atajua una mtoto wake ama bwanake, utauawa obviously. So mi kitu naweza sema, mtu kama amekuja huku, concentrate na kazi na uvae sura ya kazi, si kusmile smile na wababa juu watapata ile opportunity sasa ya kukusumbua.
Unasema ukipata fursa ya kwenda kule, vaa sura ya kazi, usiwe tu na smile wa baba wazima.
Vaa sura ya kazi na nyege. Ukikuja huku nyege zako wache JKIA, utachukua ukirudi nyumbani.
Kuna vile hizo nyege zinatolewa.
Yeah. Ukikaa hivi zitatolewa, na ukishatolewa kaburi inakuita na majina yako mbili. Sasa utachagua ni option gani unataka. Kama Saudi Arabia, umepatikana na kijana ama msichana, hiyo ni unauawa tu.
Asante sana.
Hakuna kitu unaongea, mnaongea nini? Hapo ni umeuawa, rudi kwenu basi, na sio dhambi kwao juu umepatikana ukifanya hivyo, na hiyo ndio adabu yao. So mtu akikuja huku, concentrate na kazi yako, na ukiona wamezidi kukusumbua, kama ulikuja na ofisi ama ulifanya nini, badilisha nyumba, na ikizidi sana, torokea polisi, kwa sababu maisha ni hii moja, ile ingine hatuijui.
Mko na polisi ambao mnaweza kuripoti, ama hata kuna stories zingine zilikaa mwanzo unaambiwa kwamba hata hakuna authority utaenda kuripoti kwao juu hao pia ni wadosi na wako na link kwa ile police station. How true is that?
Ya, kuna polisi, but wengine pia yes, unaweza enda kuripoti wakakusaidia, na wengine ukaenda kuripoti wakakwambia basi tunakusaidia, panda hii gari tukusaidie, tunakupeleka wapo ni ofisi ama wapi, kumbe wanakurudisha kwa hiyo nyumba. Kwa sababu si unajua ni nchi ya wenyewe na wanajuana. So pale tena inakuwa ni shida, yaani ukikuja huku upate nyumba ya shida inakuwa tu ni shida kuanzia hapo. Juu hata unaweza enda kwa hiyo ofisi wakatae kukusaidia, unapigia agent hataki kukusaidia, so ni Mungu tu anasaidia, but Gulf si rahisi.
What? Our guest tonight is Gertrude joining us live from Jordan, na anasema ya kwamba maisha kule ughaibuni si rahisi jinsi mnavyochukulia, na kuna wale ambao wanapata fursa ya kuingia kwenye kazi na wanapotoka. Wosia wake kwa kina dada hawa ama kina baba ambao wanaenda kutafuta ajira kule ng'ambo, jaribu kuzingatia maadili za kazi, waache maneno ya kusmile ovyo ovyo. Na tuko na maswali mengi sana bado hapa. Wellington Ketera ambaye anatutazama live akiwa Garissa anasema, why is it that more ladies who are in the Middle East encounter more challenges with hostile life rather than men? Getty.
Unajua sasa ladies watapata changamoto cause wale wako nyumbani ni wale wako nyumbani na wanaishi na wale watu, so majaribu ni lazima yatakufikia pale, lakini men, kama men tuseme umekuja huku kama driver, driver hata kaa pale na hao nani na mama na nani, ako na nyumba yake huko. Lakini sasa wewe kama housemaid, kila wakati utakuwa unazunguka pale, unaenda huku, lete hii, lete hii, ni kwa nyumba huko. So kama ni majaribu lazima atakupata cause you are on the ground.
Majaribu ya kweli yatakupata, na tunachukua comments na maswali bado kutoka kwenu. Lea Mbone, asante sana for tuning in, and we have Millicent Ochieng. Millicent Ochieng, bwana director, producer, I need the comments popping up, popping up ili niangalie guest wetu asije akatoka hapa mbio. Tunajua masaa actually ni the same time bado sasa ni saa 2 na dakika 38 huko pia.
Yes.
Basi tuko tu sambamba leo, tumepata mtu na time zone the same. Wambui Samuel locked from Kesses Moi University. Asante sana Lea Mbone. Kuna polisi but shida ni language barrier cause most are Arabs. Aha, hiyo nini imenitoka if I can get it. And they don't know English. Asante sana. Josephine Kieti tuned in from Nairobi. Debbie Terry tuned. Asante sana. And we have Shadrack Nderitu. Shadrack Nderitu anasema tuned in from Nyeri. Andy Pombe Magufuli anasema so then let Kenyans remain in Kenya. Joe, feelings are unavoidable. Temptations are real. So it's better to die with poverty back in Kenya rather than being killed. Shit, man. Hapo, Getty. Kuna wengine wamejoin sahii na wanashangaa.
Yes.
The reason why tunatoroka, kuna Wakenya wengi wanatoroka kutoka Kenya kwenda nchi za Gulf na Middle East ni ukosefu wa kazi. Andy anasema hapa ya kwamba better die with poverty back in Kenya than being killed in Saudi Arabia. How true do you agree? To what extent do you agree na hiyo statement yake?
Itategemea na situation yako. Watu wengi wanakuja huku sio kupenda, sio kupenda, ni situation zinawaforce, unaona?
Yes.
So mtu anaona maisha yamekuwa magumu, huna penye utaingilia, huna relative atakusaidia, wengine hawana wazazi. Mtu anaona the only option ni wacha ni risk niende nijaribu, unaona? Si ati hata mtu anaomba aende kule apatane na mabaya, hapana. Ni ile tu unakujanga kama umeweka risk, 'Cause life is about risking, unaona? Yeah.
Great. It's all about risking. So ladies and gentlemen, if you find time to go, kindly go and do what took you there. That's the most important thing to ensure that you save life and you also have an opportunity to live, to tell these stories to someone else to be a motivation for them. So JL Empire, what is the pay range? Hiyo ni swali anauliza. Juu mkitoka hapa Kenya mkienda kutafuta maisha mazuri kule, mtu anaweza dhani ya kwamba kama mjakazi wa ile familia ya tajiri unalipwa pesa mingi sana kushinda wale ambao wako hapa Kenya.
Hey. Hivyo ndio agents hudanganya watu. Agents wakiwa Kenya watakwambia unaenda kulipwa 40,000 ama 50,000. Pesa yenye fresher anapata mtu amekuja huku mwanzo 25,000 or 24. That's the money people are being paid. Hakuna mamilioni inalipwa huku ama sijui 50,000 ama wapi. Hiyo ni uongo. 24, 25.
Wow. Na kuna wengi wanauliza, kuna swali kama nimepata. I agree with Getty, that's the comment from Leah Mbone watching us live on YouTube. Elizabeth Shege, tuned from Nairobi, Nakuru City. Asante sana Liz for tuning in.
Voice.
Shadrack Nyaoke, mimi Kenya sitoki walai. Kuna wengi ambao wanataka sana kutoka na wameshindwa. Kuna Job Simba Bunduki ana watch akiwa pale Nyanchwa Barracks Kisii. How can you be assured from your agent for safety if an assault arises? I think that's what you want to ask.
Hakuna kitu yenye agent anaweza kukuassure about safety ama assault, cause agent hata hajawahi fika pale. Yeye ni mtu tu anaambiwa tunataka wasichana fulani kutoka Kenya fulani fulani, then anatafuta, anapeleka, anapewa pesa yake basi. Yeye ajui ile nyumba unaenda kufanya iko na mambo gani, iko na procedure gani, iko na watu wa gani. So hapo agent hakuna kitu anajua, hakuna kitu anajua hapo. Ni wewe mtu mwenye unaenda huko ndio utajua.
Wow. Kuna Best Prof alisema hapo awali ati kama kitu kama hiyo imefanyika hapo anazua walai pale akiitwa Mafi.
Unazua wapi ya huko Kenya? Ingekuwa ya kuzua, yani watu wangekuwa wakisumbuliwa, hata unapanda tu gari unarudi kwenyu. Unaona? Yaani sasa uko mahali penye huwezi tembea, huwezi panda baiskeli ukarudi kwenyu, unaona?
Yes.
Wakati mwingine unapata wengine wanakufa tu na shida zao cause kila mahali unaenda, maybe umeenda polisi hujapata msaada, umeenda kwa ofisi hujapata msaada, unaona?
Yeah.
Unapata sasa mtu anakufa na shida zake pale, wengine wanapata depression, wanafanya nini?
Yes.
Utazua wapi? Watakuvamia familia yote kama ni watu wabaya.
Hao watu wanakuvamia kama familia moja tu alafu unatoka. Hiyo time mtu anaweza sema
Kama ni watu wabaya watakuvamia, watakupiga.
unavamiwa hivyo ugete, alafu mtu anakuuliza kwani ulifukuzwa kwenu? Hiyo ni swali mtu atakuuliza.
Ha?
Mtu atakuuliza kwani ulifukuzwa kwenu?
Nimesema kunao wanapiga pigwa, kuna watu hawajui kujidefend.
Watu wa kwenu bado wanakupenda.
Alafu tena huku ukikuja huku ujue right yako, si ati unasukumwa tu huku unasukumwa huku, hapana. You have to stand on your own. Ukiona ni kitu yenye uwezi, pia we sema uwezi na usifanye. Si ati kila kitu unasukumwa unafanya unafanya, hapana. Hawa watu pia wanataka mtu wako usimame na ukuwe serious. Wakikupata wewe ni hivi hivi, basi unakaliwa, unapelekwa venye wanataka. Sasa ni kuwa ngangari.
Getty, ni vyema kuwa gangari ukiwa ughaibuni ama ukuwe gangari ukiwa hapa nchini kabla utoke? Ni gani iko sawa na gani ungependa kuambia kina dada ambao watatazama kanda hii ya video muda mfupi baada ya show ya leo?
Huku inafaa ukuwe ngangari na ukuwe mtu wa bidii. Hizo vitu mbili utatoboa. Lakini ukikuja huku Mwarabu anakuangalianga, Mwarabu anakusoma, anajua he, huyu ako hivi ako hivi. Ni kama madada zetu wa Filipino. Unajua Filipino hawajui kusema no. Yeye ni kila kitu amefanya, amepelekwa kwa mama, amepelekwa kwa sister, anafanya tu kazi, anafanya tu kazi. But sasa wewe ukiona contract yako ilisema nyumba ni moja, Unapelekwa huku, unapelekwa huku. Ukiambiwa unataka tuende kwa mama ufanye huko kazi, mwambie mimi nilikuja hapa hii nyumba, kama ni huko kwa mama basi naenda, lakini unipatie pesa, pesa ya huko, sawa?
Siku ingine hata kupeleka. Lakini sasa wewe ni vaa abaya tuende, umevaa, umefuatana, umefanya huko kazi, umeletwa huku, utakuwa unazungushwa kila wakati. So unasimama on your right, unajua ni nini unafaa kufanya na gani hufai kufanya. Kama ni kitu yenye huwezi, mwambie huwezi, na ikishindikana mwambie akurudishe penye inafaa kurudishe, kama ni kwa ofisi ama wapi.
Na wengine wao wanakataa Getty, wengine wao wanakataa. Sijui hii pesa vile umesema 15, umesema 25,000. Kuna Millicent Ochieng anasema hapo, "Oh goodness, that pay is way too low." So upate kama hiyo nini iko, it's that low, na mtu anakuexpose to such kind of treatment, na unasema akurudishe na hataki kukurudisha na hataka kufanya kazi kwa lazima ama kupeleke. Kuna kesi ilireceiviwa hapa nchini, kuna mtu alirudishwa, nadhani alikuwa anaitwa
Volume yako iko chini.
Nadhani on your end kuna simu imeingia on your end maybe, ama but tutaangalia technical jaribu kutusort on the background ili tuangalie volume ya guest ikoaje. But we are coming back with more questions from our listeners and viewers tonight. And Getty, sijui kama bado volume yangu iko chini on your side ama iko sawa. Kuna maswali mengi sana tunataka kujibu.
Bado iko chini. Mi unanisikia?
Aya, sasa mimi nakusikia vizuri sana. Sasa nitataka utoke, wasiliana na producer pale pale nyuma, utoke kisha urudi tu sahi. Click to your link yenye ulitumia kujoin, then you come back.
Okay.
Asante sana. So ladies and gentlemen, hii story tunasema hapa na Getty, hii story ni ukweli na inachosha, inachosha sana. Jimmy Gait hivi karibuni alienda pale katika kituo moja hapa nchini na akasema vituko sana kuhusu this kind of work yenye watu wanafanya majuu. I don't know your sentiments on this. You have brothers and sisters who really want to go and work abroad. What's your take on them? Can you advise them to go? That's why we have this guest tonight, so at least to shed some light on the show so that we can keep this conversation ongoing. Getty, unanipata sasa?
Eh, nakupata.
Asante sana. Millicent Ochieng anasema hivi, "Hi Getty, for those who'd like to join you, please advise or maybe connect with a good agent and not a broker. I'm sure at least now you know the difference between a broker and a real agent. Kindly advise."
Hapo kwa real agent walai mi sijui cause hata mi niliconnectiwa na nikakuja na broker. Broker ndio ameni link kwa agent, na huyo agent mi hata sikumuona hiyo siku ya kukuja. Airport wenyewe tulienda wenyewe, tumefika huko wenyewe. Yaani ukishafika huko kila kitu yako wanakuhandia passport nini. Mi nilideal na broker.
Uko na passport yako Getty? Wakati wote ukitaka kurudi hapa nchini unaweza rudi virahisi ama imechukuliwa na mwajiri wako?
Passport ziko huko, wanapewanga kwa ofisi. Passport mkifika zinakuwa kwa ofisi, then wakikuja kukuchukua, kama ni umekuja na ofisi zinakuwa kwa ofisi. Yule mwajiri venye anakuja kuchukua, yeye ndio atapewa, na kama ni direct pia wale huchukua, ukishafika wanachukua wanaweka penye wanaweka. So hatunanga kitu watu wanakuanga nayo ni identity kama ID ile ya Kenya. Tena si wote, utapata wengine pia wamechukua wameweka zote cause wanaona unaweza hepa.
Wow, hao watu wanaishi katika ile maisha ya insecurity nyingi sana, wanasema insecurities of a personal being, na wanaweza sema as a person uko na insecurity zako, na labda wanahofia sana kupoteza wajakazi wao punde tu baada ya kufika nchi zao, inaweza kuwa Jordan, inaweza kuwa Saudi Arabia ama popote. Mbone, kuna mtazamaji mmoja hapa akiwa sijui ako Dubai ama kwa maeneo gani, Lea Mbone anaweza tuambia na tuwatch akiwa wapi, ako pale YouTube, tuambie uko wapi, kuna interesting views pia ukiwa pale kwa live. Asante sana Andy Pombe Magufuli. Kenya is tighter. I need that question from Andy Magufuli. Sio hiyo, not on the pay. We have this. Yes, Kenya is tighter economically.
which has really affected social being, and this has made it possible for some negative traps. So why can't we vumilia in our country with small businesses to sustain us instead of going abroad, especially Middle East, where we get negative responses? Na hapo ulishajibu kwa sema ya kwamba ukosefu wa kazi, ajira na kujaribu kupata mapato mazuri, at least mazingira ambayo haupati hapa nchini, na pia kwenda kule ni bahati nasibu. Asante sana Andy Pombe Magufuli. Na Andy Pombe Magufuli ako na swali bado, kama tunaweza ipata pale mwisho mwisho, amesema kitu na tutairejea hivi hivi karibuni, akisema basically akona hii, kwa sababu tuko na muda mfupi sana kumaliza mazungumzo yetu ya leo. Basically with the payment, it's a drop in an ocean, sincerely speaking, if you've studied and you have papers, but with no job in Kenya, then I'm sure huwezi kosa shamba ya kupanda mboga na uze, utafute kazi kwa manyumba za Kenya. In my opinion, no one should live for Saudi Arabia totally. Stay home and struggle from home. Some good opinion there we have from Andy Pombe. Vile guest wetu amesema ni bahati nasibu, ukifika kule sawa, we na Mungu wako omba. Getty, uko na response kwa Magufuli?
Alafu kuna kitu ingine, si ati kila mtu mwenye ako Gulf anateseka.
Yes.
The same same watu wazuri wako Kenya, the same same watu wazuri wako kwa Waarabu. Hmm? Unaweza pata kuna mtu hata amekaa huku miaka 10 hajateswa, hajafanya nini.
Yes.
Si ati watu wote wanateseka, wanahangaika. Some wanateseka, wengine wako sawa. Hata ukimwambia rudi nyumbani hawezi rudi, kwa sababu wale watu wamemchukua kama familia na amesikia ni kama ako nyumbani, unaona?
Yes.
Yeah. So sio watu wote wanateseka.
Lea Mbone. Asante sana. Lea Mbone anasema broker ama agent husaidia mtu akiwa Kenya, but once ukitoka huko ni wewe na Mungu wako. And the same sentiment inaletwa hapa na Monica. Lea Mbone amesema she's also watching live from Middle East. Na asante sana. Monica Wanjiku anasema kwamba ukienda Gulf you are taking a risk, na Mungu mbele zaidi ya yote ndio hutuongoza. Tunaombea sana akina dada zetu ambao wako kule, tunaombea sana mkiwa Gulf. Focus kwa kazi, and we have more comments coming in. Adrian Peter, where are you joining us live from? Uko Kisumu ama wapi? Tuambie hapo kwa comment ukiwa live on Facebook. Adrian Peter, kuna my take hapo, anasema hapa watu wakae tu rada, weka antena juu, run as fast as your glimpse. Run as fast as you can on first glimpse of danger. Asante sana Adrian. Na Lea Mbone anasema aje tena, unajua ni kwa nini Waarabu hukaa na passport za employees wako? Ni juu ya story ya
Ukemboi.
kukemboi. Kukemboi ni nini?
Kemboi ni kutoroka yani kwa contract unaenda nje, yani you are on your own. Hauko, yes, unahepa yani unatoroka.
Kutoka design ya wale watu wa Olympic.
Lakini hata wakikaa nazo hizo passport or IDs bado watu hutoroka bila hiyo passport na ID wanawaachia. Yes.
We sawa sawa. Kuna Lea Mbone bado ako hapa. Anasema the best way to deal with people is to stand for your right at the first time you got or you go to that house. Asante sana Lea Mbone. Ukiwa Uarabuni unafaa ku behave hivyo. We have Kevin Omolo, Man PC. I know of a company that ferry people to Middle East. Anybody interested can DM me. Wow. Kevin Omolo. Na yeye mwenyewe hajatoka hapa Kenya by the way. Huyu jamaa amekataa kukemboi, amekataa kukemboi kutoka Kenya kwenda Uarabuni. PC, sawa sawa. Kama kuna mtu anataka kwenda Uarabuni atafute Kevin Omolo kwenye Facebook pale anatuwatch live. Asante sana. Don Apple Daniel Jaka anasema ya kwamba Lea Mbone usikemboi, na that's why we are here tonight, tupate kujua ukweli wa mambo. Kuna pesa huko nje. Ni ukweli. Huko nje ni wapi?
Niko nje.
Huko nje ni wapi Getty?
Nje nakwambia sasa, kuna mtu amesema kukemboi. Nje ni Si ulikuja kwa contract or through office, unaona? Yani ulikuja direct kwa kafir ama through office kama mimi. Sasa ukienda kwa nyumba uone kazi zimezidi, wanakusumbua, wanafanya nini, unaona ai, hapa ni kama sitaweza, unatoroka.
Yeah.
Lakini hutorokangi tu kutoroka, lazima ukuwe na link na kwenye unaenda. Kuna kuanga na watu huko nje wana host watu wanaitwa dalala. So ukitoroka huko ndio unaenda kwa dalala atakuhost, but kuna pesa utakuwa unalipa ya yani rent, as in ameku accommodate. Kuna pesa utakuwa unalipa ndio ukae pale, lakini atakutafutia kazi. Lakini nje pesa ni poa, pesa ni poa nje.
Akisema pesa ni mingi huko nje na hawezi toroka, hiyo ndo kitu Lea Mbone anasema. Na on your end pia seemingly you are getting that treatment mzuri kutoka kwa mdosi wako,
Pia
unamuita Kafir na anakutreat vizuri sana. So if you have an opportunity to leave any toxic work environment, can you be in a position to leave?
nani mimi?
Na urudi Kenya?
Yani ukikemboi, as in, yani umeuliza aje, ukikemboi unaweza rudi Kenya? Yeah, kuna unarudi through, nafikiri wao hujisalamisha kwa embassy. Saa ukienda kule embassy wale ndio watakufanyia procedure, but you'll have to pay for your ticket because you are on your own.
Okay.
Sasa watakuprocessia zile nini zako, then utalipa ile ticket kama ni 50K, kama ni ngapi, 40, 30, utajilipia mwenyewe then urudi nyumbani. Lakini sasa ile passport yako hautakuwa nayo, maybe watakufanyia tu print, something like on a print. Yeah.
Utapata some help kutoka kwa embassy. Kuna Lea Mbone anasema dry spell pia huchangia watu kutoroka na kukemboi. Experience yako ni gani? Na watu umesikia story zao.
Ah, okay, kulingana na vile nilisikia huko nje sasa, unajua ukiwa on your own, kuna wenye watapata maboyfriend huko nje, kuna Wapakistan huko nje, kuna Wabangladesh, kuna Wakenya pia, kuna Waganda, kuna wanani. Unapata sasa watu wameanza kubond huko, wengine wameanza wameoana, wengine wamepata watoto, unaona eh.
Ehe.
Sasa hivyo ndio kulingana na venye mi nilisikia, but kunao wako na watoto. Yes, obvious ulipata na mtu.
Mtu anasema kwanza Wakamba wanapata tabu sana wakiwa Gulf. Wewe best approve, acha kuprofile watu hapa. And so we are here na tunapata feedback kutoka kwa Shadrack Nyakoe. Still tuned, but Kenya ni kuzuri walai. Mateso wa Kenya wanapitia haki na wahurumia sana. Like juzi kwa wenye nimewatch pale katika kituo cha Hot 96 hapa nchini, hope mlisoma kitu. My friends, mtu anachomwa na anaambiwa aseme alijichoma. Hapana ndugu zangu. So if you are in such a situation, the best place you can ever be is to come back home and to be with your loved ones. We have 2 minutes to get done with this discussion. Na nimejua watu wengi sana wanataka sana tuendelee na mahojiano ya leo, na nataka kupata sentiments zenu za mwisho. You can, Andy Pombe, you can't, anasema you can't do a photocopy of your passport so that you live at your own time for safety. Inawezekana kweli? Kuphotocopy nini yako ubaki nayo?
Ah, photocopy uwapatie photocopy ubaki na original.
Hapana, hata kama umechukua hiyo original ubaki na copy yako at least.
Yeah, unaweza fanya. Unaweza fanya. But wengi unajua sasa unakuanga ni ile umechangamka, umekuja kazi, hata wengine ufikiriangi vitu kama hizo.
Haya.
Sasa we unaenda ukienda kazi kisha peanwa ni hivyo na hutaiona tena.
Asante sana. We want to take some moments to read your comments as we bring this discussion to an end. 59 minutes into this live broadcast, I've been your host, Cleophas Oluoch. My guest is Getty, joining us live from Jordan in the Middle East. Na Millicent anasema kwamba I'm sorry Getty, life is a bit tough over there. Your life is about risk, but the Middle East experience ain't fun at all. My opinion, Let's invest in our country and make it better, and make it a better place. Praying for all in the Middle East for the best. Thanks so much, Millicent, for that.
Thank you.
And we have Andy. Andy anasema, but we've not heard of a positive report whatsoever in the past. And this is a living example, Andy Pombe Magufuli. Getty has not complained of life in the Gulf where she is. She's seriously at peace with a good boss. So ni bahati nasibu, ukienda kule upatane na watu wengine, yako itakuwa story tofauti. Anaendelea kusema kwamba there was a story done by Citizen TV where Kenyans were being told to wash snakes. Some were being burned to basically. So basically, I wonder the interest that Kenyans have in the East, and the interest tumeambiwa hapo awali ni ukosefu wa kazi hapa nchini na wale ambao wanataka kupata jinsi wanaweza jikimu kimaisha na wamepata hiyo ingine. Lea Mbone, niliingia late ya Wambona mnamaliza, tuko hapa bado. Lea Mbone, we are looking for you, and you can DM The Alternative Voice, your contact on Facebook. Follow us at The Alternative Voice, and we'll be here for more stories to enlighten you, to share more about the life in the East and in the Gulf. And that's why we are here as The Alternative Voice, to bring these stories home much closer to you, so that at the end of the day, you are in a position to say, at least you learned something. So, ladies and gentlemen, we are taking it home, and I would like to appreciate some of the individuals who just took their time to be here live on Facebook: Elizabeth Shege, Lea Mbone, JL Empire, Shadrach Nyakoe, Lea Mbone, Best Taprof, Millicent Ochieng, we have Mimi Bree, Job Simba Bunduki, JL Empire, Monica Wanjiku, Alexon Sase, Beda, Cecilia Okoth, Shiro Kim, hello Getty alisema hivyo. And we have Moya Ramoya Ann akiwa pale Facebook akiwa YouTube amesubscribe tayari. Asante sana for sparing time and joining us in this live broadcast. We are 1 minute, 2 minutes past 9 p.m. East Africa time. And Getty, your last word to these people who are looking forward to getting these job opportunities in the East, and even those people who still want to go na bado wamekuwa nyumbani. What's your sincere word for them? Tukimaliza.
My sincere word to them is if umeamua kwa roho yako, you've made your decision, wacha kusikiza mambo ya watu, mambo ya kuosha nyoka, mambo ya dogi. Wewe kuja, jaribu bahati yako. Kila mtu na bahati yake in this life. You come na ufanye kazi, you better your life. Yeah, hivyo ndio naweza waambia, hivyo tu. And above all, God anasaidia.
Asante.
Anywhere, shida inaweza kupata mahali popote, Kenya, wapi, hata kama ni kifo, venye watu wanasema watu wanakufia huku, kifo kiko kila mahali, so time yako ikifika unaenda tu, but zaidi ya yote Mungu anasaidia.
Asante sana. Mungu mbele, na tunazidi kuombea kina dada na kina ndugu zetu wakiwa pale Gulf and in any other country that you are in hustling. Thanks so much for making that bold step. Do what takes you there, and remember, if anything turns worse, there's a home for you. Andy Pombe tukimalizia, best moments I've experienced a nice talk. Getty, be careful and be ambassador of humanity. All the best, guys. Find a safe place to thrive. Big up The Alternative Voice, and thanks so much, Andy Pombe Magufuli, for tuning in live from Nairobi. Lea Mbone anasema, I'm your follower from Kitambo. Anyway, bye for now. I've been your host, Cleophas Oluoch. It's time for us to pay some bills and say thanks so much, Getty, for honoring this invite. It was a short notice and you made it. Thanks so much, and may God keep all of us safe. Have yourselves a good night, and thanks so much for joining this live broadcast.
Yeah.
Bye bye.
Thank you.
But
Bye bye.
Getty, bado tunakungoja pale nyuma, so usitoke. Asante sana for everyone who made this broadcast a success, the directors and the producer. Asante sana. Have yourselves a good night.
Mtaani Quick Auto Spa. We welcome you to Mtaani Quick Auto Spa. We are mobile cleaning experts and we come to you. Our services include pressure wash, steam wash, snow foam and gentle hand wash, wheel and rim cleaning, tire shine, engine and body wash, vacuum, carpet cleaning and much more. We apply encapsulation method to attack all forms of dirt and debris, which guarantee you the best results. We are consistent on Quality services at affordable prices. Book an appointment now. You can call, text, DM or WhatsApp 0710 587 285 and we will come to you. All payments will be made via M-Pesa. Follow us now on our social media platforms at Mtaani Quick Auto Spa. Mtaani Quick Auto Spa. We come to you.